Katika bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla, hivi sasa macho na masikio ni nchini Niger, ambapo viongozi wa Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wameidhinisha kutumwa kile wanachosema ni kikosi cha jeshi cha dharura kurejesha utaratibu wa kikatiba nchini Niger, uvamizi ambao utafanyika haraka iwezekanavyo kumrejesha madarakani Rais Bazoum ambaye alipinduliwa kijeshi. Akizungumza baada ya kurejea kutoka mkutano wa kilele wa mataifa wanachama wa ECOWAS uliofanyika Abuja nchini Nigeria Agasti 10 mwaka 2023, Ouattara amesema wakuu wa majeshi ya nchi hizo watafanya mikutano mingine kujadiliana hatua zinazoendelea kwenye kampeni hiyo ya kijeshi dhidi ya watawala wa kijeshi wa Niger. Bila ya kuzitaja hatua hizo kwa undani, rais huyo wa Ivory Coast amesema wao kama viongozi wakuu wa nchi walishatoa idhini ya kuanzisha operesheni na kwamba nchi yake itachangia wanajeshi zaidi ya 1000 ambao watashirikiana na wenzao wa Nigeria, Benin na mataifa mengine wanachama wa ECOWAS. Ouattara amesema viongozi wa jumuiya hiyo wamedhamiria kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum aliyepinduliwa na wanajeshi wiki mbili zilizopita, na tayari rais wa kamisheni ya ECOWAS Omar Touray ametangaza kutumwa kwa wanajeshi wa jumuiya hiyo nchini Niger. Hata hivyo, katika hatua nyingine, Marekani na Ufaransa zimeunga mkono uamuzi uliofikiwa na viongozi wa ECOWAS wa kuidhinisha kutumwa kwa jeshi, kwa maana kikosi cha dharura kurejesha utaratibu wa kikatiba Niger kwa kumrejesha madarakani rais aliyepinduliwa Bazoum. Kupitia DW Kiswahili imeripoti kuwa mataifa hayo mawili ya magharibi yana maslahi makubwa na ya moja kwa moja kwenye taifa la Niger. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema ECOWAS ina jukumu muhimu la kuhakikisha amri ya kurejesha utawala wa kikatiba na wanaunga mkono kikamilifu uongozi na kazi ya ECOWAS kwenye hilo. Kwa upande wake, mkoloni wa zamani wa Niger, Ufaransa, imesema kupitia wizara yake ya mambo ya kigeni kwamba inaunga mkono kikamilifu uamuzi wote uliofikiwa na viongozi wa Afrika Magharibi. Ni ripoti za kimataifa juu ya kile kinachotaka kutokea huko nchini Niger baada ya uvamizi wa kijeshi na rais wa awali kupinduliwa Bazoum. Naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti zaidi. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.